Naam, uhali gani mtazamaji wa Daily News Digital? Na miongoni mwa habari kubwa tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango leo Julai 26 mwaka 2021 ameweka jiwe la msingi la hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini iliyopo Mikindani mkoa wa Mtwara. Hospitali hiyo inatarajiwa kuhudumia mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Na ujenzi huo wa hospitali umegharimu shilingi bilioni 15.8. Na kwa upande wake, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Godwin Mollel amesema kuwa tayari Wizara ya Afya imepata kibali cha kuajiri watumishi 300 kwa ajili ya hospitali hiyo inayotarajiwa kuanza kutoa huduma mwishoni mwa mwezi Oktoba. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umepunguza tozo za michango kwa sekta binafsi kutoka 1% mpaka 0.6% kwa wafanyakazi wa sekta hiyo. Kiwango hiki kinaanza kutumika kwa michango ya mwezi Julai 2021. Mabadiliko hayo yamekuja baada ya tangazo la serikali lililotolewa Juni 30 mwaka 2021 na waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira Mheshimiwa Jenista Mhagama. Na kwa upande wa kimataifa, waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi atakutana leo na rais wa Marekani Joe Biden akiwa katika ziara yake mjini Washington. Viongozi hao wawili wanatarajiwa kujadili elimu, afya, utamaduni, nishati, mabadiliko ya tabia ya nchi na juhudi za kuendelea kulishinda kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu, kifupi likifahamika kama IS. Aidha, Al-Kadhimi amesema Iraq bado itaendelea kuhitaji mafunzo ya kijeshi ya Marekani pamoja na taarifa za upelelezi wa kijeshi.